Mheshimiwa Bupe Mwakan'gata, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwanza kabisa naipongeza serikali kwa kutujengea hospitali za wilaya tatu katika mkoa wa Rukwa. Lakini katika hizo wilaya tatu bado wilaya moja ya Sumbawanga mjini haijapatiwa hospitali ya wilaya. Je, ni lini sasa itajengewa hospitali ya wilaya? Swali la pili, ni lini serikali sasa itapeleka fedha za ukarabati wa hospitali hii ya mkoa ambayo inatumika kwa sasa? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Bupe Mwakan'gata kwa kazi nzuri ambayo anafanya katika kufuatilia huduma za upatikanaji wa huduma za afya katika mkoa wa Rukwa, hasa huduma ya afya ya mama na mtoto. Naamini wanawake wa mkoa wa Rukwa wamemuona na wameiona kazi yake nzuri. Kuhusu ni lini tutajenga hospitali ya wilaya, Mheshimiwa, katika wilaya moja ambayo haijapata hospitali, Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama alivyoeleza, tumeanza hospitali 67 mwaka huu, katika bajeti zipo hospitali 28. Kwa hiyo tuombe tu uvumilivu kwa wananchi ambao hawajapata hospitali moja ya wilaya. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya vitendo, ni serikali ya kutekeleza, kwa hiyo tutajenga hospitali. Lakini ni lini? Lakini naomba nitoe angalizo kwa sababu pia tunataka kujenga hospitali mpya ya mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo ningeomba subira, tuanze tukimaliza ujenzi wa mikoa hii mitano mipya kutekeleza ilani hii ya uchaguzi ya 2015-20. Kwa hiyo ile hospitali ya mkoa sasa tutaikabidhi kwa hospitali ya manispaa ya Sumbawanga kama tulivyofanya kwa Shinyanga na Singida, ndio tutafanya hivyo. Tukimaliza hospitali mpya hizi zilizokuwa zinatumika za mikoa zitakabidhiwa katika manispaa. Sasa ni lini tutapeleka fedha ya ukarabati? Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata fedha takriban shilingi bilioni 14 kutoka mfuko wa dunia wa kupambana na ukimwi, TB na malaria. Kwa hiyo tutapeleka mkoa wa Rukwa pia kwa ajili ya kuboresha huduma za wagonjwa za magonjwa ya dharura na ajali, lakini pia kuboresha huduma za ICU, wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalumu, pamoja na huduma za mama na mtoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.